Kwa hivyo suratul Fatiha hiyo ikhwa, moja katika fadhail zake kubwa ni kwamba sura hii ni sura ya poza. Inampoza yule aliye na maradhi. Ina shifa na ni dawa kwa yule aliye na maradhi. Mwanachuoni Al-Allama Ibn Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kitabu chake At-Tibb an-Nabawi akaeleza kwa urefu kabisa namna gani sura hii inakuwa ni dawa kwa Muislamu pindi anapoitumia dawa hii kisawasawa na kwa imani. Dawa ya hali ya juu na dawa ya kimaajabu na dawa ambayo hakuna akili au fahamu ya mwanadamu inaweza ikaelewa dawa hiyo. Dawa ya ajabu. Yeye mwenyewe Ibn al-Qayyim baada ya kueleza maneno marefu ndani ya kitabu hicho akasema yeye mwenyewe, waqad kuntu fi Makkah, mimi nilipokuwa mji wa Makkah. Maneno haya yanasema Ibn al-Qayyim katika Tibb an-Nabawi, mimi nilipokuwa mji wa Makkah saqimt, nilishikwa na maradhi, wa faqadtu at-tabiba wad-dawa, na nikakosa dawa nikakosa tabibu wa kunitibu, fakuntu ata'alaju biha, ikawa najifanyia dawa mimi mwenyewe kupitia kwa suratul Fatiha. Akhidhan shurbatan min ma'i Zamzam, niko pale Makkah nachukua sehemu katika maji ya Zamzam, fa aqra'uha 'alayha, naisoma hiyo suratul Fatiha juu ya maji ya Zamzam miraran, mara kwa mara, fa antafi'u biha ghayat al-intifa' 'inda kathirin min al-awja', ikawa nanufaika na dawa hiyo katika maradhi mengi sampuli mbalimbali, tena kunufaika kwa hali ya juu kabisa. Maradhi nikaona yaniondoka mimi mwenyewe na staajabu. Nauma na hapa maji ya Zamzam, soma suratul Fatiha fa ashrab. Maradhi sijui ya figo, sijui maradhi ya gani, nachukua maji ya Zamzam, soma suratul Fatiha, ashrab, yamekwenda. Leo Waislamu wako wapi katika dawa hii? Suratul Fatiha na Ibn al-Qayyim anakuongezea maji ya Zamzam. Muislamu lau angekuwa na iman ya dhati na yaqeen juu ya maneno haya, pengine masipitali leo yangekuwa hakuna wagonjwa. Pengine masipitali leo yangekuwa hakuna wagonjwa. Lakini ni kwa iman, Muislamu bado hajakuwa na iman juu ya maneno kama haya. Ibn Qayyim anasema yule aliyesomewa katika Sayyid al-Hayy amesomewa wal mahal ghairu qabil. Yule aliyesomewa suratul Fatiha ambayo ni dawa, yule aliyesomewa mahal ghairu qabil, si pahali ambapo ilikuwa inakubali ile suratul Fatiha kufanya kazi. Limadha? Ghair muslim, hakuwa muislamu. Thaniyan, ni watu waliokuwa mabakhili. Na suratul Fatiha ikafanya kazi yake. Je, kwa muislamu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, itafanya kazi suratul Fatiha kiasi gani? Almahal ghairu qabil, na sumu ikatoka. Akasimama jamaa atembea, yeye mwenyewe auliza kuna nini? Mbona mnizingira zingira hapa, kuna nini? Yeye mwenyewe hajui kuna nini. Akwa akili imemuondoka, hajui atakuwa sumu imemuingia mpaka jamaa wanadhani kwamba yuafa. Suratul Fatiha ikafanya kazi yake. Leo Waislamu wako wapi na mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Twaisoma Suratul Fatiha kwamba ni ruqya, shifa, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Je, ni kuwa hatujakuwa na imani au ni kuwa tuna wasiwasi au tuna shaka? Leo waweza kumpata Muislamu ukamweleza maneno haya akwambia acha nitajaribu, ujue mambo si mazuri. Akikutamkia tu nitajaribu, nitaangalia kama itafanya, acha tujaribu. Hana yaqeen, hakuna kwamba anasoma sura a'zamu suratin fil Qur'an, a'zamu sura fil Qur'an. Wakati umemalizika, lakini maneno yanayokuja katika hadithi ya tatu ni maneno makubwa. Lau mtayasikia roho yako itashtuka juu ya suratul Fatiha, fadhila yake na umuhimu wake ndani ya Qur'ani na mbele ya Muislamu na katika maisha ya Muislamu. Suratul Fatiha. Ayuha al-ikhwa, tushikamane na sura hii ambayo ni sura adhim na ni sura kubwa, na mpaka hapa tulipofika tujaribu kujihimiza sisi wenyewe na kuwahimiza ndugu zetu Waislamu na kuwakumbusha kwamba tuwaambie ayuha al-ikhwa, ayuha al-muslimun, Turudini katika shifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo masikitiko makubwa makubwa kabisa ni pale unapoona Muislamu kwamba shifa ya Qur'ani ndio shifa ya mwisho. Akwambia nishakwenda kwa specialist fulani, nishakwenda kwa tabibu fulani, nishakwenda kwa daktari fulani, namaliza masipitali yote. Sasa najaribu hii Qur'ani kama itanisaidia au haisaidii. Ya mwisho hiyo kabisa. Ya mwisho kabisa. Madaktari washashindwa. Dawa zote zimeshindwa, hazikufanya kazi. Sasa ndio ambiwa nenda kasome, bwana kamsomee Qur'an. Soma Qur'an. Watu wengi wafikiri Qur'an yasomewa jini peke yake. Haisomewi jini peke yake Qur'an. Kumwambia mtu leo soma Qur'an kwamba kwani na maruhani? Wewe wafikiri na maruhani mimi? Wewe wacha kunichezea, sina maruhani mimi. Qur'ani haisomewi aliye na maruhani peke yake. Ibn al-Qayyim anasema nilishikwa na maradhi Makka, nikajisomea Qur'ani pamoja na Zamzam, maradhi yakaondoka. Na kila ninapo ikawa kuanzia siku wakati huo, kila ninaposhikwa na maradhi akisoma inaondoka, akisoma inaondoka. Ibn Qayyim ni mwanadamu kama sisi, si mtume wala si mtu ambaye ni mwanadamu. Akiwa ameweza kunufaika na suratul Fatiha, kwa nini wewe huwezi kunufaika? Kwa nini mimi siwezi kunufaika na suratul Fatiha? أسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق والسداد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tutakuja kukamilisha yaliyobakia katika darasa inayokuja باذن الله تعالى.